Karibuni tena leo kwenye mwendelezo wa kipindi chetu kizuri cha afya katika media yetu ya ALUTE Media. Karibuni sana, utakuwa nami Dr. Paulina Ngairo. Leo katika kipindi chetu cha afya tutaenda kuzungumzia kuhusu dalili mbaya na hatari katika kipindi cha ujauzito. Hizo dalili ambazo mama mjamzito akiziona anatakiwa awahi haraka katika kituo cha afya ili apate uchunguzi wa kitaalamu na matibabu kwa haraka zaidi ili aweze kusaidiwa, ili ajue ni nini ambacho anatakiwa kufanya endapo atapoziona dalili hizo. Leo kabla tujaenda kuzungumzia dalili hatari ya mama, dalili za hatari za mama mjamzito, tutaweza kutambua kwamba kuna mabadiliko mengi ambayo mama mjamzito anaweza akayaona mwilini mwake na yakampatia maswali mengi kichwani mwake. Kuna dalili ambazo ni za kawaida kwa mama mjamzito, mfano tumbo kumuuma, tumbo kuunguruma na kunenepa au kuongezeka kwa mwili wake. Hivyo basi ukiona hizo dalili ni dalili za kawaida sana kwa mama. Usipate hofu na usiwe na shaka. Pia najua mama na baba mnakuwa mna maswali mengi sana ambao mnajiuliza, dalili ninazozihisi nitaziona kwa muda gani au kipindi gani? Jibu ni kwamba hizi dalili zipo kwa kipindi hichi mpaka ambapo utajifungua. Kuna dalili ambazo utaziona kuanzia mimba changa mpaka wakati wa kujifungua na zingine zinapotea. Hivyo basi katika hizo dalili kuna dalili ambazo ukiziona unatakiwa uende hospitali kwa uchunguzi zaidi. Kabla ya kwenda kuziona hizo dalili hatari, twende tukazione dalili za kawaida kwa mama mjamzito. Zifuatazo ni dalili za kawaida kwa mama mjamzito, akiziona aziondoe shaka kwa sababu ni dalili za kawaida kwake. Dalili ya kwanza, mama atajisikia kujihisi mchovu. Anaweza kujihisi anapenda kulala sana au kuna muda mwingine anajisikia kuchoka kwa haraka zaidi. Dalili ya pili ni kutapika na kuhisi kichefuchefu la mara kwa mara ambalo lilo joto linakuja na kupotea. Dalili nyingine kwa mama mjamzito anakuwa anahisi kizunguzungu mara kwa mara, pia linakuja na kupotea. Dalili nyingine anakuwa anajihisi anakuwa na maumivu ambayo yanakuja kwa muda mfupi na vile vile yanapotea kutokana na ile hali aliyokuwa nayo. Dalili nyingine, mama anakuwa anashindwa kuvuta hewa zaidi kwa sababu kuna mambo kadha kadha ambayo anapitia kipindi cha ujauzito. Hivyo basi hizo dalili ukiziona mama ni za kawaida sana. Kwa hiyo usipate mashaka na usipate hofu kwa sababu hizo ni dalili za kawaida. Sasa basi tutaenda kuona dalili mbaya na hatarishi kwa mama mjamzito. Zifuatazo ni dalili hatari na mbaya kwa mama mjamzito. Dalili mbaya na hatari kwa mama mjamzito namba 1 ni kutapika na kujisikia kichefuchefu kupita kiasi. Hii ni dalili hatari sana kwa mama mjamzito kwa sababu anapokuwa anatapika mara kwa mara kunampelekea kukosa maji mwilini, na kukimpelekea kukosa maji mwilini kutasababisha kiumbe kilichokuwa tumboni kupata udhoofu na hivyo itatishia mimba yake kuharibika. Kwa maana hivyo mama akiona hiyo dalili anabidi akimbie haraka hospitali ili apate matibabu ya haraka na kumsaidia ili asiweze kuendelea kutapika sana. Dalili ya pili ni kupoteza uzito. Kupoteza uzito kwa mama mjamzito kunatakiwa kusipungue chini ya kilogramu 5 kila anapopima, kila anapokwenda kliniki. Akiwa mama anapungua uzito mara kwa mara zaidi ya kilo 5, hiyo ni dalili hatari sana, inabidi afanyiwe uchunguzi zaidi na kupatiwa matibabu ya haraka pia. Dalili nyingine ni maumivu makali ya tumbo. Dalili nyingine ni maumivu makali ya kichwa na kuvimba mwili. Mama anaweza kawa anavimba mwili usoni, mikononi na saa nyingine hata miguuni. Hiyo pia ni dalili hatari sana kwa sababu ni dalili hatarishi inayosababisha mama kuwa na sababu za kumpelekea kupata kifafa cha mimba. Hivyo endapo atapoona hizo dalili anabidi akimbie hospitali ili apate matibabu zaidi. Dalili nyingine, kutokwa na uchafu ukeni ambao unapatana na harufu kali. Uchafu huo unaweza kawa wa damu au ukawa tu uchafu unaotoka wa aina mbalimbali ya uchafu kama mweupe au kitu kingine. Ukiona uchafu wote unaotoka Kwenye chini ya uke, unabidi ukimbie hospitali ukafanyiwe matibabu ya haraka. Dalili nyingine, kutotetemeka na kutokwa na jasho jingi na kukosa hamu ya kula. Dalili nyingine kwa mama mjamzito, macho kuwa ya njano, na dalili nyingine kutokwa na damu ukeni. Na vile vile dalili ya mwisho ambayo tunaenda kuiona leo ya mama mjamzito, anakuwa haoni dalili au mabadiliko yoyote kwa mtoto wake anavyotakiwa kukua. Kwa hiyo hiyo ni dalili hatari sana, kwa sababu mtoto anakuwa kama hakui mtoto, ina maana kuna shida, labda mtoto amefia tumboni au kuna sababu kadha hakadha. Akiona mwanaye hamsikii, labda alikuwa anasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio, au anamsikia mtoto akicheza, anakuwa hasikii tena hizo dalili tena. Nafikiri mama utakuwa unajiuliza mwenyewe, nawezaje kushinda au nawezaje ili nisipate hizi dalili? Kiukubwa au kiujumla, kushinda hizo dalili usizipate zote ni ngumu, ila tunaweza nikakwambia kitu gani ambacho unaweza kufanya. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa mama kufanya ni kuhudhuria mahudhurio yote kliniki kwa ufasaha zaidi, ili uweze kupewa taaluma au jinsi gani ya kuweza kuishi na kiumbe chako kilichokuwa tumboni. Vile vile mama mjamzito anapoenda kliniki anakuwa anapewa dawa za kuongeza damu, dawa za minyoo na dawa zingine kadha kadha, ili za ambazo zinaweza kumlinda yeye pamoja na mtoto wake aliyekuwa tumboni. Vile vile mama anavyoenda kliniki anapata elimu mbalimbali ya afya ambayo itamsaidia kuishi mazingira mazuri katika jamii na kuishi mazingira fasaha kwa ajili ya kulinda kiumbe chake. Napenda kutoa angalizo kwa mama, kwa baba, kwa watu wa jamii, endapo watapomwona mama mjamzito ana dalili hizo hatari, wanabidi wamkimbize haraka katika kituo cha afya na kituo cha afya ili kupata matibabu ya haraka zaidi. Pia kabisa napenda kuwashauri mama mjamzito, endapo atakuwa na dalili tofauti na hizi nilizotaja hapo juu, anabidi afike hospitali afanyiwe matibabu ya haraka zaidi. Tuache kunywa dawa bila kupata matibabu kwa kutoka kwa madaktari wetu ambao wanatuhudumia. Nasisitiza usisahau kusubscribe hapo chini kwenye channel yetu pendwa na kulike na kucomment. Karibuni sana kwa wakati mwingine kuendelea kupata mwendelezo wa mada zetu nzuri za afya. Asanteni sana.